Mheshimiwa Katibu, habari za asubuhi.
Nzuri.
Vipi mechi ya jana imemalizika, hapana shaka sasa mnamalizia ligi na kwenda Nairobi. Mechi ya jana ulionaje kwanza?
Ya, mechi ya jana kusema kweli ilikuwa ni mechi nzuri na vijana wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Tumepata nafasi kadhaa lakini tumeshindwa kuzitumia. Niwashukuru vijana wamejitolea vya kutosha na matokeo tunayakubali. Niwaombe tu wapenzi wa Yanga wawe na utulivu kipindi hiki na tuwapongeze vijana kwa sababu wengine ndio mechi yao kubwa za kwanza na kucheza nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa mbaya sana, na ukiangalia kuna mambo mengi ambayo yametuzunguka kwa maana ya kadi, kwa maana ya magonjwa, majeruhi. Basi tushukuru kwamba tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri, lakini bado tuna mchakato wa kuziba nafasi zile muhimu. Tunafanya mchakato wa kuweza kujaza zile nafasi ambazo ziko na upungufu ili kuweza kuiboresha zaidi, kwa sababu bado tuna imani kwamba njia bado ipo na tutapambana kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo siku za usoni tutatangaza, kabla hata tujaenda kwenye mashindano ya SportPesa, tutatangaza kikosi chetu ambacho kitakuwa na wageni kadhaa. Hatuwezi kuwasema kwa sababu tukiwasema sasa hivi watu wengine wanazunguka nyuma, wanakwenda kutuponda na wanawasajili. Kwa hiyo tumeona kwamba tusiongee chochote au kutaja ni nani, lakini muda utakapokuwa umeshafika basi wananchi watajulishwa tuna nani ambaye tukaongeza katika
Ni wangapi
wachezaji kama watatu hivi tutaongeza kutoka nje ya nchi.
kutoka nje ama ndani?
Ndio.
Na katika kundi lenu USM na Gor wamedraw jana, hii inaleta afadhali gani kwenu?
Ndio nasema kwamba bado njia ipo, nafasi bado ipo na fursa bado ipo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tutajipanga vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu tunaamini kama hata jana tungepata tungekuwa katika nafasi nzuri, na tunaamini kwamba Gor Mahia na hata wale wakija hapa tutakuwa na fursa ya kuweza kupata matokeo mazuri.
Katibu, tunakushukuru sana na kila la heri. Kila la heri, kila la heri.
Naam, asante sana, shukuru.
Shukrani.